Trisha.
Hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani, dunia ina watu wengi ila sikuoni. Oh, yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona na
Nilikumisi sana mpenzi wangu, na nilikusubiri kwa muda mrefu sana, lakini why umeondoka, umeniacha peke yangu, wakati umeniahidi kamwe hautoweza kwenda mbali na mimi.
We kaka, umechanganyikiwa au? Mimi sio Trisha, mimi ni Melissa.
Trisha, hebu acha masiala yako bwana. Hujaachaga tu utani wako.
Utani? Unanijua mimi wewe? Au umenifananisha? Tena kaa mbali na mimi. Au ndo janja janja zenu nyinyi wanaume?
Trisha.
Hivi nini ni mapenzi?
Tena usije ukarudia siku nyingine kunishika. Kaa mbali na maisha yangu.
Unayempenda hakupendi, oh, na usaliti pia ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, I can't forget you, I can't.
Kwa jinsi nilivyomuona yule mtu sio wa kawaida, anaonekana ni askari.
Do. Hakuna kitu kingine chochote ulichokisikia zaidi ya hicho?
Hapana, ila hivyo inapaswa tuwe makini sana. Anaweza kumtumia Jazira ili kukamilisha hili. Inaweza kuwa rahisi sana kutambua juu ya kifo cha Trisha.
Yaani kuna vitu bado sijavielewa kabisa. Nashindwa kuvipatia majibu. Hivi ni ukweli ama ni ndoto za mchana?
Kipi hicho?
Kama kweli Trisha amekufa. Maana siku kadhaa zilizopita nilimuona Trisha.
Kivipi yani?
Nilimuona hotelini wakati nimeenda kula. Tena akiwa mzima wa afya. Sasa nashindwa kuelewa. Ni mzimu wake umeanza kujitokeza au la?
Hiyo inawezekanaje? Mtu aliyokufa kuishi tena? Au itakuwa ni mzimu?
Nafikiri alikuwa ni makosa yangu kuondoka bila kukamilisha lengo, ila bado hakijaribika kitu.
Sawa, ila unajua nahitaji hili swala likamilike haraka ili tuweze kufanya mipango haraka iwezekanavyo. Maana natarajia kusafiri ndani ya wiki 2 hizi kuelekea Dubai.
Shida yako dadangu, una haraka sana. Yaani ukiniwia jambo lako unataka liende chap chap.
Kuwa mvumilivu dada yangu. Kama unaondoka wewe nenda tu. Ukirudi utatukuta. Au sio Tashi?
Ya. Ni kweli. Mimi nadhani mama hutakiwi kuwa na haraka kiasi hicho. Maana Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki kuwa na haraka. Wewe nenda mama. Ila ukirudi utarudi kwa ajili ya ndoa kijana wako.
Mwanangu, usione na kufosi sana, ila nilitamani uoe mapema ili angalau mikono yangu iweze kulea mjukuu wangu mapema kabla sijafa.
Mama, sio wajukuu tu, mpaka vitukuu utavilea. Mama yangu huwezi kufa mapema. Kila siku nakuombea kwa Mungu uishi maisha marefu.
Haya, nitasema nini sasa? Nyie endeleeni kunipa moyo tu. Ila kikubwa Tashi, unapaswa kuwa makini na biashara zote, maana huo ndio msingi wako mwanangu.
Usijali mama kuhusu hilo. Amini una kijana mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya maendeleo na kiwezi kuharibika kitu.
Sawa. Haya, Aika, fanya uingie jikoni, maana leo tunataka kula chakula ulichokiandaa wewe haraka sana, kabla hujaniambia oh, naondoka cha uvivu wangu.
Wewe tena. Acha nikawapikie. Mama na mwana muendelee kupiga stori zenu. Muje muenjoy chakula kizuri kutoka kwangu.
We kaka, umechanganyikiwa au? Mimi sio Trisha, mimi ni Melissa.
Trisha, hebu acha masiala yako bwana. Hujaachaga tu utani wako.
Utani? Unanijua mimi wewe? Au umenifananisha? Tena kaa mbali na mimi. Au ndo janja janja zenu nyinyi wanaume?
Trisha.
Oh, hisia za mapenzi.
Hivi ni kweli Trisha anifahamu mimi? Amepatwa na nini? Alafu kwa nini anasema yeye si Trisha? Au atakuwa ananichezea mchezo? Hapana. Yeye ndiye yule ndio Trisha wangu. Atakuwa ananichezea mchezo, sio bure. Lazima atarudi katika mikono yangu.
Oh, oh, yeah. Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawe.
Asante sana kwa msaada wako, lakini samahani pia kwa kupotezea muda.
Hata usijali Ochu, wewe ni rafiki yangu na pia ni kama ndugu yangu, hivyo kwenye swala kama lile, hata bila kuniomba, mimi ningekupa tu ushirikiano.
Sawa, ila kuna kitu chingine pia nilikuwa nataka unisaidie kama itakuwa inawezekana.
Bila shaka, ongea tu.
Unaweza kunielekeza mahali anapoishi mwanaume wake na marehemu Trisha?
Yeah, inawezekana.
Okay. Anakaa wapi na anafanya kazi gani?
Mnapaswa kuwa makini sana kusafisha kila kitu ambacho mnaona kinaweza kuwa ushahidi katika hili.
Ni sawa madam. Na vipi kuhusu hichi kinachoendelea sasa hivi?
Kitu gani?
Kuhusu hizi habari za Trisha. Zimezagaa sana kila sehemu. Haiwezi kuwa hatari zaidi.
Mimi hicho mnachokiongea hata sikielewi kabisa.
Yaani mtu aliyekufa anawezekanaje kuonekana tena? Au kuna kitu kinaendelea?
Aika, anachokiongea Maxi kina ukweli ndani yake. Mimi mwenyewe pia nilikuwa siamini, lakini nimemshuhudia Trisha kwa macho yangu.
Believe. Sasa mimi natakiwa nielewe lipi? Trisha amekufa au bado anaishi?
Kiukweli hata mimi sielewi, ila Trisha nilimuua kwa mikono yangu mwenyewe, lakini nashindwa kabisa kuelewa.
Sidhani wala sifikirii kama kuna kitu kinaweza kikatokea kama hivi. Believe. Hizo ni imani tu. Trisha tayari ameshakufa na tumeshamzika. Abi lazima awe wangu na lazima anioe mimi.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama yangu. Leo nimeamua kufanya uvamizi kidogo nyumbani kwako.
Yaani hapa usiwe na wasiwasi mwanangu, wakati wowote na muda wowote hapa unakaribishwa, unaweza ukaja.
Sawa. Asante sana. Vipi? Huyu mtu yupo?
Hapana, alitoka kidogo, kuna vitu ameenda kununua. Nadhani muda si mrefu atafika. Je, na mama yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sana. Ila kidogo ana ratiba kwenda nje ya nchi.
Kuna usalama lakini?
Ya, usalama upo. Anaenda kimatembezi tu. Baada ya mwezi atakuwa sharudi.
Sawa, ni jambo jema mwanangu.
Sawa. Ngoja mimi niwaache. Maana nilikuja tu kidogo kuja kuwasalimia.
Jamani, singemsubiri Melissa aje, angalau tu muonane.
Unajua
Si nilikwambia atakuwa karibu kufika. Haya, na wewe mwenzio amekaa muda mrefu hapo, alikuwa anakusubiri. Ilikuwa kidogo tu aondoke.
Kwanza shikamoo mama.
Marahaba.
Tashi vipi?
safi, kwema tu.
Kwema, karibu sana.
Asante.
Basi mimi naomba niwaache, niko chumbani huko napanga nguo.
Sawa mama.
Karibu.
Karibu sana.
Asante. Abby.
Yes, Abby.
Okay. Mimi naitwa Uchu. Na samani nitakuwa na maongezi naye kidogo kama hutojali.
Okay. Karibu tuongee.
Asante sana. Ila samani kwanza kwa ujio usiokuwa na taarifa, kwa sababu inawezekana ulikuwa na ratiba zako ambazo naweza nikawa nimezisitisha kidogo.
Ondoa shaka kwenye hilo. Karibu na kuwa na amani.
Asante tena mzee. Na kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Uchu. Ni rafiki mkubwa sana wa Trisha. Ni muda kidogo nilikuwa nimetoka. Nilienda nchi za nje kwa ajili ya masomo. Na pia namba ya simu nilikuwa nimebadilisha. Hivyo sikuwa na mawasiliano na Trisha. Ila baada ya kumaliza masomo yangu sasa ndo nimerejea.
Oh. Hongera na karibu sana Tanzania.
Asante sana. Kwanza nikupe pole kuhusiana na kile kilichotokea kuhusu Trisha. Kwa kweli ni pigo kubwa sana, lakini hatuna budi kukubaliana nalo kwa sababu ndio imeshatokea tayari.
Kawaida ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Binadamu yoyote yule hawezi kuipangua.
Sawa sawa. Samahani, naomba nikuulize swali moja au mawili kama hutojali.
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Unaweza kuniambia nini chanzo cha kifo cha Trisha? Au alikuwa anaumwa? Na kama alikuwa anaumwa, ni ugonjwa gani hasa ndio ulikuwa unamsumbua? Vipi? Naona nimekuumiza kidogo. Najua ni jinsi gani unavyojisikia, ila kama hutakuwa sawa kujibu, unaweza pia kuacha.
Kwa nini umekuja kuniuliza swali kama hilo? Na ukiwa na maana gani?
Sina nia mbaya, nimetaka kujua tu.
Okay. Sina uhakika kama Trisha amekufa.